Mangapi?
Mawili tu. Sema wewe mama, muda wote ndo unaniita sasa hivi?
Jamani, si unajua changamoto za jikoni. Wakati mwingine atakufurahisha, sawa?
Acha mambo yako bwana. Mimi njaa inaniuma lakini unajua.
Basi sawa, nenda kale.
Sawa, ila siku nyingine usirudie bwana.
Afadhali hata umerudi. Maana kuna wateja kibao kule ndani. Weka begi uende ukawahudumie.
Bibi, nimesimamishwa chuo.
Kwa nini?
Nimesimamishwa kwa kutokuhudhuria kwa wakati na kuchelewa mara kwa mara. Kwani bibi, baba yangu yuko wapi?
Hilo jambo atakuja kuzungumzia wakati mwingine. Weka begi nenda kahudumia wateja.
Hivi ni mara ngapi nikwambia nakupenda lakini wewe unashindwa kunielewa? Eh? Labda nikwambie jambo moja. Mimi nina malengo na wewe na sina nia mbaya kabisa yani.
Mwakioma, si nilishakwambia sikutaki? Mbona unakuwa sio mwelewa wewe? Kwanza unawezaje kuwa na hisia na mwanamke mwingine wakati wewe una mwanamke wako? Basi sawa, umeshindwa kujiheshimu mwenyewe, basi mheshimu hata mwanamke wako.
Sandra, kuoa kumfanya mwanaume kukosa hisia na mwanamke wa nje. Labda nikwambie kitu kimoja. Kweli mimi nimeoa, lakini hisia zangu zote zipo kwako. Na kama utanikubali, haki ya Mungu nakwambia, mke wangu hatojua.
Mkubalie tu shoga yangu. Cha kwanza ni mtu mzima, cha pili ni ana hela, ana uwezo wa kukusaidia wewe na bibi yako.
Hapana bwana Suzi, mimi sidhani kama itakuwa sawa. Hivi mkewe tunavyoheshimiana vile tukikutana njiani tunasalimiana. Sasa nikimkubalia Mwakioma, naanzaje kumwangalia usoni mke wake?
Haya, lakini kwa nia njema tu. Mimi namuonea sana huruma bibi yako anavyoteseka na moto pale. Yaani Sandra, kama hii bahati ningeipata mimi, wallahi vile nisingeichezea.
Sandra, mbona unanipita kama unioni?
Achia mkono wangu.
Ah, come on Sandra. Mbona kwa kama mtoto mdogo? Kitu gani ambacho kielewi hapa? Eh? Mbona mimi lengo langu zuri tu. Nahitaji nikutoe kwenye huo ufukara ambao unaupitia. Eh? Nisikize nikwambie. Yule bibi yako anateseka kila siku pale kwenye moto. Alafu ukizingatia wewe ni mtoto mrembo, mzuri na una kila sifa ya kumfanya bibi yako aishi maisha mazuri. Eh? Hem, nielewe basi mrembo.
Mwakioma, chunga sana. Mimi sio malaya. Alafu huwezi kunibabaisha na hivyo viela vyako. Kama ni umaskini wa kwangu mimi na bibi yangu, wewe haukuhusu.
Hichi kibao utakilipia.
Sikiliza wewe. Sawa? Watu kunipeleka jela. Sikiliza, nisikilize. Mimi ninachotaka hela yangu. Sio umenielewa? Sitaki basi hela hata kidogo, nataka hela yangu.
Jamani, utaniua, utaniua.
Wewe ni bora ufe, ni bora ufe. Puuzi wewe. Mara ngapi nagombana na wewe kisa hela yangu? Mara ngapi napiga kelele kuhusu wewe? Wanichukulia mimi boya, si ndivyo? Laki ni ndogo kwako, lakini kwangu mimi naithamini. Kwa sababu mimi naijua nimefanya kazi gani mpaka nimeipata hiyo laki. Nipatie hela yangu.
Jamani, nishakwambia deni lako nitakulipa. Mbona unanizalilisha mbele za watu kama hivyo lakini?
Kukudhalilisha hapa na kudhalilisha. Wewe bado hujadhalilika wewe. Wewe bado. Afu basi nikwambie kitu kimoja. Afadhali ungekuwa mzuri basi nifidie hela yangu, nikubake nifidie hela yangu. Lakini mtu wenyewe mbovu, shepo bovu, alieleweki. Wewe unachotaka mimi niende jela?
Shepo, matusi yako wewe Mungu anakuona lakini.
Uniona?
Kwa matusi yako.
Acha ujinga wewe. Kwa unachotaka mimi niende jela, alafu unajua wazi kama mimi mwenzako nikienda jela kukaza siwezi, wewe unataka fly, si ndivyo? Eh? Hii ni mara ya mwanzo na mara ya mwisho.
Panga na macho hilo babangu, jamani utaniua.
So panga na nini?
Jamani,
Mara nyingine ninapoonana mimi na wewe utajuta kuzaliwa.
Jamani, napigwa kama mtoto hivi. Maisha jamani mimi.
Suzi rafiki yangu, naomba unisaidie shilingi 15,000. Nitakuregeshea hivi karibuni.
Sawa, nitakupa. 15,000 ni ndogo sana kwako, endapo ukibadili maamuzi yako. Hivi Sandra, kwa nini usimkubali Mwakioma? Sioni sababu ya wewe kumkataa.
Mi siwezi. Unafahamu fika na mheshimu sana mke wake. Nawezaje kufanya hivyo?
Tatizo lako ndio hilo, unakuwa mgumu sana kuelewa. Hii hapa.
Asante.
Sawa, usijali, lakini zingatia nilokuambia. Najua ni ngumu, ila jitahidi.
Dakika moja nakupigia ndugu yangu. Suzi, afadhali tumekutana hapa. Unajua hii safari ilikuwa nakuja kwako.
Bora hata tulivyokutana hapa, maana ungechelewa kidogo tu ungemkuta Sandra nyumbani.
Alikuja kufanya nini?
Alikuja kuniazima 15,000.
Hivi Suzi, rafiki yako ana nini? Eh? Au ana utindio wa ubongo kidogo? Eh? Hivi Sandra ni wa kwenda kukopa 15,000? Eh? Hivi kama angekuwa amenielewa mimi na amenikubalia, hivi mbona ni vile vidogo sana kwangu?
Asije kuwa na shida hizo ndogo ndogo za vile hivyo vya kununulia maji hivyo. Jamani.
We acha tu Shem, tatizo lake ndio hilo, lakini hata usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Sikia. Okay. Mimi siongee sana. Hiyo ni kiasi kidogo tu. Kama utanifanyia kazi yangu vizuri na nikampata Sandra, basi nitakupa zaidi ya hiyo.
Shem, niongeze 10,000.
Hizi sio shida zangu. Tutawasiliana bwana Suzi.
Aya, sawa. Sandra huyu ni.
Nimepata hela ya msingi hii hapa.
Sandra, umeipata wapi?
Nimeenda kumkopa rafiki yangu.
Sandra, unaona kabisa mimi bibi yako ninaohangaika na madeni kila siku mpaka nafikia tu anatishiwa maisha. Yaani kama umeikopa naomba urudishe hela ya watu.
Bibi, lakini nilomkopa ni Suzi. Suzi anaga hizo tabia na nimemwahidi nitamregeshea hela yake. Basi nipe nikachukue ngano ili tuanze kuendelea kuandaa vitu.
Sandra, ungefanya haraka, maana wateja wengi sasa hivi ndio naenda.
Sawa bibi.
Eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? We bibi, nimefata pesa yangu.
Chepo, haya mambo yanazungumzika. Hebu basi naomba subiri umalize biashara alafu mimi hela yako ndakuletea.
We koma koma, hapa sijakuja kusikiliza maswala, nivumilie. Kama kukuvumilia nimekuvumilia sana, sasa nimechoka. Kilichonileta hapa ni pesa yangu.
Chepo, nimekuelewa ndugu yangu, naomba univumilie kweli tena nakuahidi. Yaani biashara nitakapomaliza hela yako nakufuata.
Hivi wewe lofa eh? Yaani sasa hivi unakuja kunipanda kichwani eh? Nisikilize, ninachotaka mimi ni pesa yangu. Sasa wewe unijui wewe, nitakuonesha. Mimi nabeba chapati zako zote.
Hapana bwana, usifanye hivyo Chepo. Chepo, usifanye hivyo tafadhali. Fanya hivyo.
Wewe kaa mbali na maisha yangu.
Usije ukanieleza mbele za watu tafadhali, nakuomba. Na usifanye chochote, nakuomba.
Mimi sitaki kujua. Sawa? Wewe utakuja kunipeleka jela wewe. Na kuona unajaa kwenye 18 zangu. Wewe utaniponza wewe. Sitaki kusikiliza chochote. Puzi wewe.
Sasa unataka jamani, usifanye hivyo.
Yaani mnaniletea mimi uchizi? Mnaendesha maisha yenu kupitia hela yangu. Sasa ngoja nionyeshe ni utaila. Majifanyie machizi. Zote hizi. Siache hata moja hapa. Hizi zote zita.
Kaka, samahani, samahani kwa kuingilia ugomvi wenu wewe na bibi yangu, lakini ningeomba tu mvumilie bibi yangu, atakulipa hela yako. Sasa ukichukua hizo chapati, sisi ndo msingi wenyewe, hatakulipa na nini?
Kumbe wewe kindemwe eh? Yaani nilivyokuwa nakuangalia msichana mrembo nikahisi labda utakuwa na akili. Kumbe akili zenyewe kama huyu bibi yako. Sitaki kujua kwamba pesa yangu mtanilipaje. Ila ninachotaka kukijua pesa yangu naipata. Sasa nawapeni masaa 24 niwe nimeipata pesa yangu. La sivyo La sivyo nisipoipata. Ah! Yaani utajua kwamba mimi ni cheu au cheusi. Kaka huyo.
Vipi bwana? Bwana, jambo ulilofanya, yani umefanya vizuri vizuri kama professional. Si unanielewa? Na nikwambie kitu kimoja, ukiendelea kufanya hivyo ndazidi kukunufaisha. Hutoamini macho yako.
Kaka bwana, usijali. Yule mwanamke ni wa kwako. Tena atakuja kwako yeye mwenyewe akiwa amepiga magoti huko analia, Mwakyoma, Mwakyoma. Wewe unaelewa? Sina dogo mimi.
Ndugu yako bwana. Ndugu yako bwana wewe. Wewe shika hii. Sawa.
Safi.
Sasa mimi naelekea hivi. Kuhusu hizi chapati wewe kama utauza, kama utakula, hizo ni za kwako.
Za kwangu.
Za kwako hizo.
Ah! Kaka. Ah, una baya, una baya.
Acha mambo yako bwana.
Nashukuru, nashukuru. Bwana, nashukuru nisikuchoshe bwana.
Haya mama. Shikamoo bibi. Sandra, mbona bibi analia? Kuna shida gani? Au kuna mtu amefariki? Niambie bibi yangu, kuna tatizo gani? Eh? Kuna msiba? Ama Sandra amekukwaza? Sasa mbona unalia? Na sio vizuri mtu mzima kama wewe kutoa machozi, kwa sababu chozi lako lina thamani kubwa sana kwangu. Unavyokuwa unalia hivyo, mimi naumia ndani ya moyo wangu. Niambie bibi yangu. Sandra, utaingia tu kwenye mikono yangu hata kwa kuforce.
Kusaidia nini?
Nilikuwa naomba kazi yoyote mimi naweza kufanya, hata ukiwezekana kufagia za ndani pia naweza.
Dada yangu, hapa hamna kazi. Hapa tumejitosheleza kazini kwetu.
Lakini kaka, yoyote mimi hata kufagia fagia, kukatakata maua, yani yote mimi naweza. Naomba kakaangu, nina shida sana, naomba unisaidie.
Tumwambia dada yangu hakuna kazi, tumejitosheleza. Ila kama utatokea nafasi sijui, lakini kama utakuwepo sasa hapa.
Sawa.
Mbona umekaa mwenyewe? Mrembo, sinaongea na wewe.
Unaweza kuniacha tafadhali? Sijisikii kuzungumza na wewe.
Sandra, unajua matatizo yako lazima yatatuliwe na pesa, na sio hicho kiburi ulicho nacho. Labda nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kuona tajiri kanuniwa?